Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nipende kukukaribisha tena katika kutazama kila ambacho kinaweza kufanyika sehemu mbalimbali. Kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni ubunifu na mwanaume. Tunakwenda kuzungumza mengi ambayo mwanaume anaweza kuyafanya. Sio tu kuna kazi za kike ama kazi za kiume, lakini kuna kazi ambazo mtoto wa kike anafanya, lakini pia mtoto wa kiume anaweza kuzifanya. Tuko sehemu ambayo utakwenda kujua ni wapi na tunazungumza kuhusu nini. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na
Tobias Kisima, nimepata kufurahi ndugu yangu leo.
ya kwenda kufurahi kubadilisha pia mazingira
Lakini tumezoea kwa mwanamke leo mwanaume inakuwa poa.
ya mwanaume. Kwa hiyo umefurahi.
Yeah.
Sawa, ungana na sisi kuanzia hapa kipindi ya One in Life Theater, maisha na upasuaji. Tutakwenda kuzungumza mengi, tutakwenda kupasua mengi ambayo unafahamu wewe mtazamaji wa Gift Online TV. Ni wakati wa kwako. Moja kwa moja tungependa kuanza kukushirikisha kwamba tunazungumzia nini siku ya leo. Kipindi ni Live Theater, mada ni mwanaume na ubunifu. Tutakwenda kuzungumza mengi ambayo wewe unapaswa kuyajua. Mambo vipi?
Poa poa.
Sawa, watazamaji wa Gift Online TV wangependa kujua wewe ni nani, unajihusisha na nini?
Ya, jina langu rasmi ni David Nikolausi. Brand yangu inasoma D-Boy. Yes.
Sawa, na ni muda takriban muda gani umeanza?
I think mpaka sasa hivi na 4 years na miaka 4 kwenye hii game.
Kwa hiyo uzoefu upo wa kutosha.
Yeah.
Yeah, na tukizungumza kwenye kuanza, ulianzaanzaje yani?
Kwanza kabisa sikuanza na hii mishe.
Mm.
Nilianza na mishe zingine tu za kawaida kama vijana ambavyo wanavyojitafuta.
Mm.
Yeah, mi nilifanya kazi kwanza first time kabisa kuanza kazi yangu rasmi kama kijana kujitafuta.
Mm.
Nilifanya kazi Bonita pale miaka 3 kama kibarua.
Mhm. Mm.
Nilifanya kazi pale miaka 3 nikijitafuta. Baada ya hapo nikaangalia salio langu la NSSF nikaona linaruhusu kununua bodaboda. Kipindi hicho ilikuwa bodaboda ilikuwa kidogo inachanganya.
Mm.
Yes. Nikaacha kazi pale, nikachukua NSSF yangu, nikanunua bodaboda yangu.
Mm.
Ndipo nikaingia tena kwenye game ya bodaboda. Japokuwa kipindi hicho nilipoanza kulikuwa kuna changamoto nyingi sana.
Mm.
Mimi nilianza kipindi hicho ambacho watu wanauliwa sana kuhusu bodaboda.
Mm.
Yes. Nimefanya hapo nikajitafuta huku nikiwa na hichi kipaji cha kutengeneza dread. Nilianza na dread.
Mm.
Nilikuwa nikiwatengeneza watu majumbani. Nilikuwa nikibeba mteja namuelezea mimi naweza kutengeneza dread hivyo, anaye start basi ananiambia twende ukanitengeneze, anaye repair ananiambia hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawatengenezea watu majumbani.
Mm.
Na pia hivyo pia nilikuwa nakutana pia na changamoto nyingi sana, lakini hii kazi nilikuwa nikiipenda, kwa hiyo sikuwa nikijali chochote.
Sawa, ulisomea miaka mingapi?
Yeah. Kusomea hii mambo ya dread, mimi sijasomea.
Mm. Mm.
Before nilikuwa nina dread mimi mwenyewe kichwani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikienda kutengeneza sehemu saluni, nilikuwa nikiangalia wakitengeneza afu nikatokea nimependa sana.
Mm.
Nilikuwa ninapenda dread, alafu na pia na hii kazi pia nilikuwa nikiipenda kutoka moyoni kabisa.
Mm.
Yes.
Sawa, umesema kuna changamoto na kama unavyojua mpaka unaamua kwenda kufanya kazi nyumbani kwa mtu, unaenda kumsuka nyumbani kwa mtu, pengine huyo mtu ameolewa na ana familia yake. Changamoto ni zipi ambazo ulikuwa unapitia?
Changamoto ni nyingi sana ambazo zingeweza kumfanya mtu mwingine aachane kabisa na hizi mishe, au yani ingemfanya asiipende kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati mwingine mimi nilikuwa nikienda nikimtengeneza mtu nyumbani, mume wake anaweza akatokea akamind kwa sababu namtengeneza mke wake pale, afu nakuta mke wake tena ndo vile tunapiga story.
Okay. Ndio. Okay.
Mimi ni mcheshi in short.
Yeah.
Napenda sana story, wateja wangu mimi wananijua. Lakini story hizo haziathiri kitu chochote.
Okay.
Ni ile basi tu tusiwe bored wakati tunafanya kazi.
Ndio. Okay.
Umeona? Kwa hiyo inaweza ikatokea mume wake ametokea pale. Sehemu nyingi sana mimi nilikuwa nikienda nikitengeneza, labda pengine nafukuzwa kabisa.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Mume wake anatokea kabla sijamaliza kazi, ana mind. Na sio kwamba labda ile anaongea labda private pembeni anamuita mke wake, no. Anaongelea pale pale na ananifukuza kabisa.
Okay.
Kwa sababu hii kazi naipenda, mimi sikukataga tamaa kabisa.
Ndio.
Na haikuwa labda kama kuna madhara yote upande wangu mimi, kwa sababu ilikuwa nikimfuata mteja nyumbani, tulikuwa tunatengenezaniana nje, sio ndani, nje.
Ndio. Okay.
Labda mume wake labda ndo ameingia kwenye getini pale, labda anatukuta ndo vile tunapiga na story.
Inakuwa shida hivyo.
Yeah.
Yes.
Na katika hizo changamoto ambao kama hiyo ulishawahi kufukuzwa, hakuna siku ambao uliwahi kukata tamaa ukasema kutokana na hivi nadhalilishwa, kufukuzana wanaume, bora niachane na hii kazi?
Hapana. Hii kazi nilikuwa naipenda. Na unakuta labda hivyo nimefukuzwa, yule mwanamke anamuelewesha mume wake, labda pengine anamwambia siku ambazo nitakazokuja na yeye awepo.
Ndio. Okay. Ndio.
Unakuta labda siku nyingine naitwa kweli na yule mister anakuwa yupo. Mwisho wa siku tunaenda, wananizoea wote na yule mister anakuwa friend tu, tunapiga story wote kwa pamoja hivyo, na anakuja ananiona ni mtu poa tu.
Okay.
Yes.
Sawa, katika hivyo ambavyo umepitia kuanzia ulivyoachana na kazi, umesema ulianzia bonita, ukaja kwenye bodaboda, ukaja sasa hivi unasuka dread. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma? Kwa nini ufanye dread? Kwa nini usifanye biashara nyingine? Wanaume kazi zipo nyingi.
Yeah.
Kwa nini ulijikita kwenye dread?
Hii ni kazi ambayo naipenda. Yaani cha kwanza, mimi niko hivi, nikimtengeneza mteja akapendeza, mimi kikubwa zaidi nafurahi alivyopendeza kuliko hata pesa anayonilipa.
Yeah. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo hii kazi naipenda kutoka moyoni.
Okay.
Yes.
Aya, uliamua nini kuja hapa? Ulianzia lini? Mwaka gani ulikuja kufungua hapa rasmi kama kwako?
Yeah. Baada ya kutoka kwenye mambo ya bodaboda, nilikuja nikawa nafanya kazi sehemu moja inaitwa Hostel Off ya wazungu.
Ndio. Okay.
Nikawa nafanya day trips. Umeona, nikaachana sasa na bodaboda nikawa nafanya day trips.
Mm. Okay.
Baada ya hapo corona iliingia I think mwaka 2020.
Ndio.
2020, 2019 mwishoni, kitu kama hicho.
Okay.
Kukawa hakuna kazi za wazungu.
Okay.
Umeona? Hapo sasa ndo nikajua kipaji changu ni nini baada ya hapo.
Ndio. Okay.
Nakumbuka kuna mshikaji mmoja hivi ambao sitaka nimsahau kwenye life langu, anaitwa Zungu iPhone, yuko Dar.
Ndio.
Yule jamaa ndo alinipushi sana na kunisaidia.
Okay.
Kuna saluni ilikuwaga ikogo hapa hapa kuna ile jengo ilikuwa inaitwa Pyramid Saluni. Huyo jamaa alikuwa akifanya kazi hapo.
Ndio.
First time jamaa tulikutana naye tu hapo nje, hatujuani wala nini.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Jamaa tu alivyoniangalia tu, yule jamaa alikuwa ni kinyozi kwenye saluni, lakini alikuwa ni beauty na mambo ya barber shop pia. Umeona?
Okay.
Huko kwa ilikuwa ni saluni ambayo ina include vitu vyote. Yule jamaa alivyoniangalia akaniambia mimi nataka nikufanye role model wangu. Niwe nakunyoa free, alafu niwe nakupost kwa sababu una muonekano. Nikamwambia fresh. Jamaa akanichukua akanipeleka pale saluni, akaninyoa bila yeye kujua kwamba mimi na mimi pia nina kipaji changu. Umeona? Wakati namtengeneza kuna mteja akatokea wa dread pale pale. Wao hawafanyi dread. Umeona? Wakamwambia sisi hatufanyi dread. Mimi nikamwambia yule mshikaji mimi nawezana, umeona? Jamaa akaniambia acha basi zako. Umeona? Nikamwambia uhakika. Jamaa akaniambia hebu piga game. Umeona? Kwa sababu walikuwa wana zile product, tukaagiza product zote. Mteja nikampiga collab amazing na mteja akapenda mpaka na namba zangu akachukua. Yule jamaa alichoniambia, akaniambia hapa kuna mhusika hapa, nitaongea na huyu mama hapa hivi, alafu kama ikiwezekana atakusajili akukabidhi kitu, kwa sababu mimi mwenyewe nalipia tu kiti na meza, umeona hivyo. Na mimi nikamwambia mimi kwa sasa hivi mimi sihitaji tena kuajiriwa, nishatoka huko kwenye kuajiriwa Bonite. Kwa sasa hivi mimi nahitaji kujitegemea mwenyewe. Akaniambia usijali bro, mimi maana mimi mwenyewe nalipia kiti, umeona. Basi uhakika akaniunganisha na huyo mama. Yule mama kweli nikaongea naye. Yule mama akanisaidia kweli, akaniambia basi fresh, tutafanya kazi kwa sababu saluni ilikuwa ni kubwa, eneo ni kubwa ambalo laweza ukafanya mishezo zote zile za ambazo zinahusiana na saluni. Basi mimi nikaanza rasmi, na nilivyoanza rasmi nikawapigia simu wateja wangu wote wale ambao nilikuwa nikiwatengeneza nyumbani, maana nilikuwa tayari na wateja ni wengi, japo ilikuwa haina kipato. Mimi maana nilikuwa namfuata mteja namtengeneza kwa shilingi 5,000 na bado namfuata popote alipo. Umeona? Nikamwambia mimi sasa hivi napatikana na jengo la uchumi Piramidi Saluni. Nikaweka status mmoja mmoja nikawapigia, wakasema uhakika watakuja. Umeona? Kweli nikaanza rasmi kazi hiyo 2020 na nilianza vizuri kweli. Yaani hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wateja walianza kuja, haijalishi kwamba ilikuwa ni kipindi ya corona, wateja walikuwa wanaogopa kuja saluni, umeona? Wateja wakawa wanakuja nikiwatengeneza hivyo, na nikawa na wateja ni wengi kuliko maelezo, kulingana na huduma nzuri, customer care hivyo. Ikafika hatua mimi mwenyewe nalipia kiti hadi nikaajiri pia msichana mmoja ambaye akiwa akinisaidia. Umeona? Kwa kipindi chote hicho nikafanya kazi hadi nikaja nikajitafuta nikaweza kujitegemea hapa nilipo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikaondoka kwenye ile saluni nikafungua kwangu Mdogo mdogo ndo hadi hapa nilipofika, lakini sikuanza hivi. Yeah, sikuanza hivi. Nilianza kinyonge sana kwa sababu sikuwa na kipato kikubwa. Unaona? Na kipindi hicho wateja wangu nashukuru nilikuwa naishi nao vizuri sana, yani licha ya wateja walikuwa pia marafiki zangu, maana mimi ni mcheshi, ni mtu poa sana. Baadhi ya wateja wanajua storia yangu, so mpaka ninavyoelezea hivyo wanajua kabisa ni uhakika. Yeah, wanajua kabisa tuko pamoja katika hichi ninachokielezea. Walinitia moyo, nilianza kinyonge, wateja wakaja, hawakujalisha mazingira, walifuata huduma yangu. Ila in short nilianza kinyonge sana mpaka hapa nilipofika ni kwa neema ya Mungu tu.
Sawa, na ni mtaji kiasi gani ambacho ulianza nacho?
Mimi nilipoanza, ndo maana nilikwambia nilianza kinyonge sana.
Unaweza ukatuambia tu kijana aliyeko mtaani ajifunze pia.
Nilianza kwa kiwango kidogo sana.
Mm.
Nilivyoanza nilianza na mtaji wa milioni 3 tu.
Mm.
Ya, kwa nilichoweza kukifanya kwa kipindi hicho nilikifanya, ila ilikuwa ni kinyonge sana kwa mtu ambaye labda tuseme mwenye brand yake, labda tuseme labda msanii au labda watu ambao labda wenye hadhi walikuwa hawawezi kufika hata kwenye saluni yangu, labda tuseme apate huduma hivi hivyo, au labda anaweza kapata huduma huku bado analalamika, umeona joto mara padogo, sehemu za kukaa nini hivyo.
Mm. Mm.
Lakini huduma ukiangalia huduma zimenyooka, huduma ndo zilikuwa zikiwafanya waje, umeona huduma zimenyooka, lakini mazingira yalikuwa hayaruhusu.
Mm.
Sasa zile changamoto mimi ndo nikaa nikizifanyia kazi, nikainvest, umeona, nikainvest nikafanyia changamoto zao zote ambazo wanazopitia wateja wangu, kuwafanya wakae sehemu nzuri, wa relax, wakifika wajisikie kabisa wako nyumbani.
Mm. Sawa, umezungumzia swala la wasanii, ni msanii gani ambaye kidogo ushai kufanya naye kazi?
Yeah. Before wasanii mara nyingi kama inavyofahamika, wasanii wafikagi saluni.
Mm.
Wasanii wanakuchukua labda kama amefikia hoteli, unaenda kumfanyia hotelini. Lakini msanii ambaye alibahatika kufika hapa ni John McCain.
Mm.
Yeah.
Ah, sawa. Sasa ni njia zipi ambazo huwa unatumia sana sana kupata wateja?
Mimi kama mimi mara nyingi sana natumia TikTok.
Mm.
TikTok mimi naishukuru sana kwa kweli. Yaani simu yangu mimi kiukweli, mimi ni bora unifungie na akaunti zingine zote, niachie TikTok.
Mm.
TikTok mimi ndio ilionifanya mimi nikajulikana. Japo watu wengi sana wanaipuuzia.
Mm.
Yeah. Watu wengi wameshazoea wanaposti Insta, status, WhatsApp, umeona. Ila mimi TikTok, songee uongo. Mimi watu wanatoka Dar, wanatoka Arusha, wanakuja wananifuata, umeona.
Mm. Mm.
Watu wanatoka mbali, umeona. Kwa hiyo hiyo yote nimejulikana kupitia TikTok. Akaunti yangu ya TikTok huo ikipitiwa, nadhani watu wanafahamu vizuri, ninao followers wengi sana sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Sawa. Na tofauti na TikTok, labda ni mtandao mingine ya kijamii labda ambao unakuzalishia wateja?
Yeah, WhatsApp status. WhatsApp status inanisaidia sana kupata update za kila siku. Wateja wangu wanapata update kila siku na wanashawishika hivyo.
Mm.
Kama kutoka kitu kingine kuja kingine, labda uzuri sasa hivi sisi tunafanya kila kitu.
Mm.
Umeona, mteja anaweza akaa labda yuko upande wa braid, anasuka tu kawaida. Mwisho wa siku labda anashawishika tena na dread, tunafanya hapa hapa.
Mm.
Umeona, anahama kwenye braid anakuja kwenye, lakini ni mteja wetu huyo huyo. Umeona, huyo huyo tena mteja unakuta labda akiwa na view status, labda yuko na mwenzake na shoga yake, anaelewa.
Mm.
Umeona, ndio vitu kama hivyo. Ila Insta is okay, napata wateja, lakini sio kivile kama ilivyo kwenye TikTok.
Mm.
Yes.
Sawa.
Okay. Tumezungumza kuhusiana na sehemu ambayo unapata wateja na mpaka hapo ulipofikia. Vipi unawezaje kutenga kwamba umejikita tu sehemu hii hapa au kuna kazi zingine nje ya hapo unafanya?
Kiukweli mi tokea nimeingia kwenye industry moja kwa moja, tokea first time,
Ndio.
sina mishe nyingine zaidi ya hii. Naitegemea kazi hii tu, na ndio maana wateja wangu nawafanya ni wafalme.
Okay.
Ikiwezekana wa kiume ni mfalme, wa kike namfanya queen. Yaani mimi nawaheshimu sana wateja wangu, wanaelewa customer care yangu jinsi ilivyo, na respect sana wateja wangu, kwa sababu ndo hichi kitu ambacho ninachokitegemea.
Okay. Nakitegemea.
Yes.
Vipi mtu akatokea mfano siku hii ya leo akakwambia bwana Dboy, mimi nataka ufanye kazi hii hapa, akakupa kila kitu, utaweza kuachana na hapo ukafanya hicho anachokupa ambacho kiko nje na Kazi hiyo?
Hapana. Kwanza mimi nimejiwekea kitu kimoja.
Ndio.
Sipendi kuforce life.
Okay.
Sitaki kufanya kitu ambacho mimi najua kabisa hichi nitalazimisha. Napenda kufanya kitu ambacho ninachokipenda.
Unakipenda.
Mimi sifanyi, japokuwa kwamba sio kwamba labda tayari nishajipata.
Ndio.
Mimi sipendi kufanya kitu kwa sababu tu nina shida. Napenda kufanya kitu ninachokipenda mimi.
Okay.
Umeona? Na ndio maana hichi ninachokifanya nimeweza kukihandle.
Yeah.
Yes.
Okay, mtazamaji wa Gift Online TV, kama tulivyokuambia tuko hapa kwa Dboy Saluni, jengo ambalo lipo NSSF floor ya 4, barabara ya Aga Khan Road. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo tunazungumza, lakini pia watazamaji wangependa kufahamu namba zako ili mtu anayekutazama aweze pia kufika mahali hapa.
Okay. Mawasiliano, mimi napatikana kwa namba yangu ambayo tokea nimeanza hii kazi mpaka leo sijawahi kubadilisha.
Ndio. Okay.
Ni namba ya Voda, ni 0757 300 512.
Ndio. Okay. Okay, mpenzi mtazamaji, namba pia ziko kwenye screen hapo. Ukitaka huduma yoyote ya saluni, makeup, dread, zote zinapatikana mahali hapo. Na wewe kijana, endelea kutazama ili uweze kujifunza mengi ambayo yanapatikana hapa. Sasa kuna vijana kama wewe sasa hivi wamejikita kwenye ulevi wa kupindukia, bangi, hawafanyi kazi yoyote, wanajihulisha na masuala ya wizi, uvutaji wa bangi, kupora vitu vya watu. Wewe unawashauri nini vijana wa namna hiyo?
Kikubwa zaidi mimi naona vitu vingine ni kujiendekeza.
Okay.
Ziko fursa nyingi sana, nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Sio lazima fulani kwa sababu anafanya kitu fulani na wewe ukafanya.
Ndio.
Hapana. Unaweza ukawa mbunifu wewe mwenyewe pia ukabuni chochote na ukafanya na ukafanikiwa kwenye haya maisha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri wajitume, wasijibweteke tu kwamba labda leo wanapata hela ya kula tu wakaona maisha yanasonga.
Okay. Yeah.
Wafocus na maisha, waone kwamba wao waishi kwa ajili ya future.
Okay.
Wana future gani?
Ndio.
Wasiishi tu kwa sababu binadamu anatakiwa aishi. No, waishi kwa future ili watimize malengo.
Yeah.
Wasipoishi kwa future hawawezi kufanya chochote.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya vijana ambao wamesoma, maybe tuseme wamesomea degree ya jambo fulani au diploma ya jambo fulani, alafu hawajishughulishi, wanasubiri mpaka ajira zitoke. Kama tunavyojua ajira sasa hivi ziko chini. Mi nimesomea, tuseme nimesomea udaktari, niko tu nyumbani sifanyi kazi yoyote, nasubiria mpaka ile nafasi za kazi zitoke. Unamwambia nini kijana wa hivyo?
Aisee ajitafute. Kwa sababu akitegemea elimu yake tu.
Okay. Ndio.
Siku hizi mambo yamekuja yamebadilika sana.
Ndio.
Unaweza ukasoma sana, umeelewa?
Ndio.
Sio kwamba labda kwa kukatisha wengine tamaa, no.
Yeah.
Unaweza ukasoma sana na maisha yakaja yakakupangia.
Okay.
Umeona? Usije ukafanya, hutakuja kufanya kile ulichosomea na usijutie kupoteza muda mwingi kwa elimu yako uliosoma na ukakaza kule kule kwa sababu mimi nimesoma.
Okay.
Umeona? Siwezi fanya issue nyingine.
Yeah.
Natoka ni focus kule kule. No. Maisha yanaweza kukupangia na ukatoboa, haijalishi. Umeona? Unaweza ukawa umesoma sana, umeona, ukaja ukawa mfanyabiashara kawaida na ukatoboa maisha.
Ndio.
Unaweza ukasoma sana ukaja kuwa mjasiriamali tu na ukatoboa, umeona? Sio lazima mpaka uje uajiriwe kwenye hiyo hiyo kazi au sio lazima uje ufanye kazi hiyo hiyo, no.
Ndio. Okay. Yeah. Vipi, ulichokisomea ndicho unachokifanya?
Hapana. Kwanza mimi elimu yangu ni ya form 4 tu. Umeona?
Okay.
Elimu yangu mimi ni ya form 4. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni ile kwa sababu nimetoka kwenye shida.
Okay.
Umeona, maisha yakanifundisha na mimi nikaelewa nini kinachotakiwa, sitakiwi kudeka kwa sababu nyumbani hakuna chochote.
Ndio. Yeah.
Umeona? Mpaka hapa sasa hivi ni tegemezi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa zaidi nachoangalia, naogopa sana kushuka nyuma kwa sababu najua hata kama nikishuka hakuna msaada nyuma yangu.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Okay.
Mimi nishajiwekea kitu kimoja.
Ndio.
Umeona? Yaani sijakariri njia niliyotokea. Umeona?
Okay.
Kwa sababu najua kabisa nikirudi nyuma nitapotea. Mimi nasonga mbele.
Ndio.
Yes.
Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, tunakwenda kuzungumza mengi ambayo umeyasikia hapa. Na wewe kijana, usiwe tegemezi katika kile ambacho unakitegemea. Hata kama umesomea jambo fulani, usiwe tegemezi kwa hicho tu. Pia unaweza kujishughulisha na vitu vingine ili wewe uweze kufanikisha jambo moja na jambo jingine. Sawa, ni kwanza umeanza hapa, changamoto zipi ambazo unakutana nazo, aidha za wateja, za wafanyakazi ulionao?
Changamoto ni nyingi, lakini nakabiliana nazo kwa sababu ndio kazi yangu, sina kazi nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Changamoto zinaweza zikatokea kwa wateja, lakini za kawaida sana ambazo zipo sehemu yote.
Ndio.
Hamna kazi ambayo haina changamoto.
Yeah.
Changamoto zinatokea ni nyingi sana, umeona, na pia nyingine pia zinaweza zikakufanya zikakuvunja moyo, umeona, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ila mimi zote nimeweza kuzikabili, na kwa kupitia pia wafanyakazi pia, yes, nafanya nao kazi vizuri.
Okay.
Pia changamoto pia zipo. Changamoto za wafanyakazi zinafahamika kila mahali, umeona.
Ndio. Ndio.
Hizo sio lazima mpaka nizielezee, zinafahamika tu kwamba kuna kuchelewa kazini, umeona, kuna mtu mwingine anaweza akaonyesha dharau kwa bosi, vitu kama hivyo. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anafanyia kazi mazoea. Mimi niko kitu kimoja, mimi wafanyakazi wangu nafanya nao kazi kama familia. Hatufanyi kazi kama wafanyakazi, wao wenyewe pia wajihisi kama ni wafanyakazi. Sisi tunaishi, tunafanya kazi kama vile tunaishi pamoja kwa ushirikiano, tunafanya kila kitu, umeona. Kwa hiyo hata kuna maswala ya malipo, mimi na wafanyakazi wangu sio kama tunalipana, sisi huwaga tunagawana. Na ndio maana mimi wafanyakazi wangu nimetoka nao mbali sana mpaka hapa nilipofika, na huduma zetu sisi zimenyooka.
Mm.
Tunafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Yes.
Sawa, ni huduma gani na gani huwa unafanya hapa tofauti na trade umezungumzia tu hiyo?
Yes. Dread ndio ilotengeneza saluni, lakini mpaka hapa sasa hivi tunasuka kila kitu ambapo ndio braid.
Mm.
Umeona, tunasuka kila kitu, hakuna style ambayo sisi hatusuki.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Yes, tunafanya makeup, tunaeka lashes ambayo ndio kope.
Mm. Ndio.
Umeona? Tunafanya nails ambayo ndo kucha, ambayo nails na include pedicure, manicure, everything.
Mm.
Yaani in short sasa hivi kuhusu upande wa saluni ya kike tunafanya kila kitu, isipokuwa tu hatujihusishi na mambo ya massage.
Mm.
Ila kuna extra wateja wetu ambazo wanazozipata wanazifahamu. Sisi waga tuna extra ya head massage. Mteja pale anapoosha anafanyiwa head massage, ambayo hiyo ni extra, sio kwamba anailipia.
Mm.
Umeona? Kwa wateja wetu sana wanapenda sana huduma ya kuosha kwa sababu tunazingatia sana hilo. Sehemu nyingine waga wanatoaga hiyo spa ya head massage, lakini sisi tunafanya free. Kwa wateja wetu sisi tunakaribisha kwa huduma nzuri. Kila kitu sisi tunafanya kupitia huduma ya saluni ya kike.
Mm.
Hamna ambacho hatufanyi.
Sawa, na kuna ofa kwa wale wateja ambao ni waaminifu, wateja kila mara, kila wakati?
Tokea nimeupdate saluni, ndo hicho kitu nilikuwa nataka ni arrange kwa kipindi hiki.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wateja ambao nimetoka nao mbali sana. Kuna wateja ambao nimetoka nao kuanzia mtaani mpaka hapa nimefika nao. Sasa ndo nilikuwa nataka ni arrange mambo, niteue labda siku fulani, nijue ni ofa gani ambayo nayowapatia.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndo kitu kama hicho. Yes.
Sawa, vipi hali ya usalama wa usafi? Anazungumzia labda unakuta pale nywele kidogo, mwingine kidogo nywele haendani nazo, labda unakuta puani, mdomoni. Hali ya usalama inakuwaje? Hamna labda malalamiko kama hayo?
Ya kwamba labda mteja hajapenda msuko ama vipi?
Mm, sio msuko, yani hali ya kiusalama ya kiafya. Mm.
Sisi
Mm.
uzuri nachoshukuru Mungu, kwa kuwa hii kazi tunaipenda, sisi hatujali, tunafanya kazi kama ambavyo madaktari wanavyojitolea.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Haijalishi mteja amekujaje, haijalishi amekaa muda gani, umeona, bila kuja saluni.
Ndio.
Sisi tunafanya kazi kwa moyo na wala hatumnyanyapai mteja. Kwamba wewe kwa sababu labda nywele zako umekaa muda mrefu hujatengeneza nini hivyo, labda I say issue yako itakuwa ni ngumu sana, au labda tumrudishe, au labda tuanze kumvalia gloves, umeona?
Mm. Mm.
No. Sisi tunachokifanya, sisi tunatumia maji ya bombani kabisa, umeona, na shampoo.
Mm. Mm.
Kwa sisi hatupimi maji yale ya kama sehemu zingine wanapata shida ya maji, umeona. Kwa hiyo tunatumia maji mengi sana, umeona. Tunatumia maji mengi sana kuosha wateja wetu, umeona, na shampoo, umeona. Kwa hiyo sisi hatumnyanyapai hata mteja hata kama imetokea vipi.
Mm.
Sisi tunamuonyesha kabisa tunatoa huduma ile ile. Haiwezekani mwingine tukamwosha kawaida afu yeye tukamvalia gloves atajifeel vibaya sana.
Sawa, na ni changamoto gani ambazo umeshakutana nazo hapa, yani ukisema hii, yani huu mwaka 2025 kidogo ni changamoto?
Yes. Kiukweli mimi tokea nilipotoka mpaka hapa nilipofika, Mungu ana bless, nasonga mbele tu.
Mm. Mm.
Hakuna changamoto nazozipitia kwa sababu vyote vinavyojitokeza mimi naona vinajirudia.
Mm.
Changamoto zote zinazojitokeza hakuna jipya, zote zinajirudia na tayari nishazihendo.
Mm. Mm. Sawa, unaweza kutuambia labda ni changamoto gani?
Yeah.
Hakuna.
In short hakuna, mimi kwangu mimi hapa hakuna.
Kwa hiyo ni faida tu, hamna changamoto yoyote inapatikana.
Hakuna changamoto mimi kwangu mimi.
Sawa.
Yes.
Mm.
Sawa. Faida ni zipi ambazo wewe unakutana nazo?
Faida ni nyingi ninazozipata.
Okay.
Kikubwa zaidi ni mahesabu. Umeona?
Mm.
Faida ni nyingi sana ninazozipata kwa sababu mimi sitegemei kitengo kimoja.
Okay.
Hapa kuna hiyo braid kusuka, kuna dread, kuna naili, kuna lashes ambayo ndo kope.
Yeah.
Kwa hiyo faida ni nyingi sana ninazozipata kwa sababu kila mahali nagusa. Lakini ningekuwa nategemea kitengo kimoja kama mwanzo saa hizo nilikuwa napata faida kidogo sana kwa sababu nilikuwa nategemea kitengo kimoja.
Yeah. Okay.
Umeona?
Okay.
Sasa hivi nagusa kila mahali, japokuwa nagusa kidogo kidogo, kila mahali napata kidogo kidogo, kwa hiyo nikikusanya kwa pamoja napata faida kubwa ambayo ndio inanifanya niendelee kusonga mbele.
Ndio. Okay, inasemekana sana sehemu za saluni ni sehemu za umbea.
Yes. Yeah.
Hiyo kwako imekaaje?
Management yangu mimi imekaa poa sana kwa sababu mara nyingi sana hizi update zinatokea kwa wafanyakazi wangu na kaga nao naongea nao.
Okay.
Swala la umbea si hapa kwangu mimi halihitajiki kabisa kabisa kabisa.
Cool.
Hapa kwangu mimi ni chill and vibe. Hapa ni kufurahi mteja, labda hata kama umekuja na stori zako uko saa hizo okay, tutapiga tu stori za kawaida, lakini ile kufanya kama umbea no, hakuna hicho kitu.
Yeah.
Sisi hapa kwetu sisi ni furaha tu muda wote.
Okay.
Yeah, na ndio maana wateja wengi sana wanatupenda kwa sababu wanajua kwamba sisi ni watu ambao ni wacheshi, tunapiga nao story, umeona.
Ndio.
Sometime mpaka tunatoa ile kwamba mteja labda kama unapenda hata kama ni music play jinsi unavyotaka, tunakukabidhi bluetooth, umeona, au tunakukabidhi, maana tuna play online kwenye TV hapa, uchague song ambayo unataka wewe mwenyewe hivyo.
Okay. Okay.
Yaani vitu kama hivyo, tunaishi ile kwa kusikilizana.
Okay.
Yes.
Na vipi hujawahi kupata malalamisho yoyote kutoka kwa wateja wako?
Malalamishi yanatokea. Malalamishi yanatokea na tunayafanyia kazi.
Ndio.
Sisi ni binadamu, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kukosea kupo. Unaweza ukafanya kazi ukakosea, ila sio kwa kukusudia, ile kwa bahati mbaya, labda pengine material yakatufelisha, umeona?
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo malalamiko yanatokea, lakini hakuna ambaye ametoaga malalamiko tukashindwa kuwafanyia kazi. Pale malalamiko yanapotokea, sisi watu mchaji mteja, umeona, tunamrudia free na tunaangalia kwamba ni material ametufelisha au ni kazi, sisi kama kazi ndio ilo tufelisha, umeona.
Ndio. Okay. Yeah. Imezingua. Yeah.
Basi tunamrudia na tunafanya kazi kwa ufanisi zaidi, na sisi tunafurahi kwa sababu tunaona kwamba mteja amekuwa muwazi kuliko angekuwa mkimya akahama sehemu nyingine.
Yeah.
Yeah, hiyo inakuwa sio poa. Tunafurahi sana mteja anapotupa update kwamba hichi kitu hajapenda au labda imetokea tofauti, umeona, tunapenda sana hizo update.
Yeah. Ndio. Sawa, haijawahi kutokea mteja akakulalamikia kwamba mbona Dboy imetokea 1 2 3, alafu akaacha kuja kabisa?
Yes.
Yaani kuna ile umeenda sehemu ukapewa huduma ambayo wewe hujaipenda ukabadilisha kabisa, badala ya kuja kwa Dboy nikaenda saluni nyingine.
Namshukuru Mungu kwa hilo halijawahi kutokea. Kila mteja mimi nawapaga, mteja akija kwa first time waga namuelezaga kabisa kama kuna changamoto yoyote naomba usisite kutujulisha, utuambie, umeona.
Okay. Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa kulingana na sisi jinsi tunavyoishi nao, umeona, inakuwa ni rahisi mteja yeye kuniambia ni kitu gani anachopitia, umeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama tungekuwa tunawa ignore, tunawaonesha dharau, mteja asingetuambia.
Yeah.
Kwa sababu hiyo inafanya mteja asiwe huru.
Yeah.
Wateja kwetu sisi wako huru, umeona, wanatuambia kila kitu.
Ndio. Ndio.
Asa haijawahi kutokea mteja labda ikatokea labda hajapenda kitu afu akatuama bila kutuambia chochote. Yaani asilimia kubwa wateja wanatuambia na ninamwambia uje tukurudie.
Ndio.
Na tunamrudia kiroho safi na tunalifanyia kazi lile wazo lake.
Okay, mtazamaji wa Gift Online TV, tumekuza kuzungumza mengi, lakini pia kijana umekumbushwa kwamba hata kama umesomea kitu fulani, umedeal na kitu fulani, endelea kujitafuta, endelea kupambana, uangalie future yako ni nini.
Yes.
Usiangalie ulisomea nini, hata kama umesoma miaka 4 5, lakini pambana ili future yako iweze kuwa ile ambayo wewe unaitaka. Nini maoni yako kwa jamii kwa ujumla?
Maoni yangu mimi kwa jamii, vijana ni wengi sana kwa sasa hivi hawana kazi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo Kupitia hii iwa inspire vizuri, iwaingie waone kwamba fursa ziko nyingi sana. Sio lazima utegemee kitu fulani, umeona?
Ndio.
Fursa ziko nyingi sana, haijalishi. Kikubwa zaidi utimize malengo yako. Haijalishi unafanya kazi gani, ili mradi tu iwe kazi halali.
Ndio. Yeah.
Kazi ni nyingi sana.
Ndio.
Una kipaji, watu wako na vipaji wanavipuuzia.
Okay. Yeah.
Hicho cho kipaji chako, jitahidi ujitafute kwenye hicho cho kipaji chako. Mungu ataweka njia.
Ndio. Sawa. Kuna baadhi ya vijana watoto wa kiume kama wewe wanazungumza kwamba kusuka hizo ni kazi za watoto wa kike. Vipi kwa upande wako?
Hayo mambo naweza nikasema ni mambo ya kizamani sana.
Ndio. Okay.
Hizi karne zinapoelekea, siku hizi hakuna kazi za kike na za kiume.
Okay.
Kazi zote ni the same. Kwa hiyo kazi yoyote ile, haijalishi hata kama hii kazi ni ya kike, eti wewe ndo ukasita kwa sababu nitaonekanaje, asio utafeli sana kwenye haya maisha.
Ndio. Yeah.
Umeona, hujui fursa yako iko wapi.
Ndio.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kujichanganya, hakuna kazi ya mtu yoyote. Kikubwa zaidi ni kumake dough.
Okay.
Kufanya kazi ujue kabisa hii kazi halali inaingiza pesa, haijalishi.
Ndio.
Yes, haijalishi kwamba ni kazi gani. Umeona, ili mradi tu iwe halali, nasisitiza iwe halali basi.
Ndio. Kwa cha msingi ni uhalali wa kazi.
Yes.
Sawa, neno gani ambalo unaweza kupenda kuwapa wateja wako na pia ambao wanatamani waanze kuwa wateja wako kupitia Gift Online TV?
Wateja wangu
Yeah.
wananifahamu vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo watarajie mambo mazuri zaidi kwa sababu update zinajitokeza kila kukicha. Na sisi ni wabunifu.
Ndio.
Kila kukicha tuna vitu vipya. Kwa wasisite kuja, wasisite kuulizia kama kuna chochote, wasisite kuulizia.
Okay. Yeah.
Umeona?
Ndio.
Sisi kila siku tunafanya update mpya. Isiwe kwamba labda wakaona kuna kitu ambacho hatukifanyi, basi wakaona ile sehemu labda kuna kitu hakifanyi.
Ndio.
No, jaribu kama vile unauliza.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Update ni mpya sana na watafurahishwa na huku mbeleni tunapoenda.
Ndio. Okay.
Yes.
Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Kipindi kilikuwa ni Live Theater, maisha na upasuaji, kuhusiana na mwanaume na ubunifu. Tumezungumza mengi, D-Boy amekwenda kuzungumza mengi. Sasa kwa kumalizia, waambie watazamaji wa Gift Online TV unapatikana wapi, sehemu gani, unatoa huduma zipi?
Yeah, mimi niko Moshi mjini.
Okay.
Kuna watu ambao hawapati huduma zangu wako mikoani, lakini nawashauri pale wanapofika Moshi.
Ndio.
Mimi napatikana Moshi mjini, jengo la NSSF au almaarufu kwa jina la jengo la uchumi.
Ndio. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Napatikana fourth floor hapa hapa jengo la uchumi, floor ya 4.
Okay.
Ukitumia Google Map unatumia NSSF building Aga Khan Road.
Okay.
Napatikana hapa na ndo huduma zote zinafanyikia hapa hapa Moshi mjini.
Okay. Kwa mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kusalia nasi.
Yes.
Kwa heri.